Nawapongeza kwa kushirikiana na chuo chetu katika kuhamasisha maendeleo ya wananchi.
Naam. Ndio.
Hivi ndivyo inapaswa kuwa.
Tunashukuru sana.
Lakini wito wangu msiishie sasa kwenye kujenga choo tu.
Sawa sawa.
Hii sasa hivi tu kwenye kampeni ya mshahari ya wananchi kujijengea makazi bora. Na bahati nzuri nyie mko kwenye nasema nini, kijiji cha mafunzo kwa chuo chetu. Kwa lazima muonyeshe vile vile mfano katika kuboresha makazi ya wana kijiji ya wananchi wa hapa. Kwa hiyo tuhamasishe ndio wajenge vyoo vizuri, lakini vyoo vizuri peke yake havitoshi, wawe na nyumba nzuri. Na bahati nzuri chuo wanaweza kuwasaidia hapa, lakini pia na wenzetu wa halmashauri wanaweza kuwasaidia miundo mbalimbali, nyumba za bei rahisi tayari wanazo. Tayari wanazo. Halmashauri naambia wameshajadiliana na wamekubaliana kuendesha hiyo kampeni ya makazi bora. Kwa hiyo kuna nyumba kama za aina tatu hivi. Kwa hiyo unachagua mwenyewe tu kulingana na kipato chako, lakini za bei rahisi. Kwa hiyo tuhamasisha wananchi wawe na vyoo bora, wawe na makazi bora. Tutakuwa tuko chuoni hapa, tumewapa this big space, Tumewapa wakufunzi ambao ni wataalam katika maeneo mbalimbali kulingana na fani zenu. Hawa ni watu pia, ukiacha kwamba ni wataalam, lakini vile vile ni wazazi wenu, ni wakubwa zenu, wanajua maisha yanaendaje. Wako hapa kuwasaidia nyinyi kushape ndoto zenu, to shape your dream. Sio bahati hiyo. Wale wa machinga wale kule mjini wana bahati hiyo. Wale tuliowaacha kule majumbani kwetu wanachunga ng'ombe na nini, wana bahati hiyo? Hawana, si ndio? Kwa hiyo mko hapa chuoni, mjihesabu kwamba mna bahati na lazima muitumie hiyo bahati vizuri. Lazima mfanye nini? Muitumie vizuri.
Maafisa maendeleo ya jamii katika maeneo husika ndio watakao kuwa wahamasishaji wakubwa wa ujenzi wa makazi bora, na makazi haya yaende sambamba na ujenzi wa choo bora. Lakini pia tukasema lazima tuwe na maeneo ya mfano, hatuwezi kwenda na kata zote, kwani halmashauri wilaya Monduli ina kata 20. Tukasema basi kwa kuanzia tuanze na kata tatu, lakini japo maafisa maendeleo ya jamii katika maeneo yao wataendelea na kampeni hizo, na kata ambazo tulizisaiti Monduli Juu ni mojawapo ambapo tuko hapa. Kuna kata inaitwa Nalarami na kata nyingine inaitwa kata ya Engaruka, ni mbali kidogo. Kwa hiyo kata za mfano tutakazoanzia ni kata tatu. Lakini tukawaomba waheshimiwa madiwani kwa sababu wana maeneo na wana sauti huko katika maeneo yao, basi na wao wahamasishaji wakubwa wa makazi bora. Na pia tuliomba iwe ni agenda ya kudumu katika vikao mbalimbali vya vijiji, kwenye wodi C, na mwisho azimio katika vikao hivyo likasema kwamba kila tunapokuwa na vikao huko vijijini, basi afisa maendeleo ya jamii pamoja na mhandisi wa ujenzi watapita kuelimisha ujenzi wa makazi haya.
Ushirikiano pamoja na nyie, tuna kitu ambacho kinaitwa amshahari katika jamii, ishu ya makazi bora ambayo ndio lengo la serikali kwa sasa, kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na nyumba bora. Kwa hiyo tutafanya amshahari, tutapita, tutawatangazia katika jambo hili. Lazima na nyie wananchi mna jambo la kuchangia. Kwa hiyo tutakusanya nguvu kwa pamoja kama kikundi, tujue tunaanzia nyumba ya nani. Tunafanya ile nyumba, tunamaliza, tunakwenda kwa nyumba ya mtu mwingine wakati mwingine. Hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tuta organize, tutasimamia hiyo kuamsha ari ya jamii kwa ajili ya kuwa na makazi bora kama Chuo cha Maendeleo ya Jamii Monduli.